Cha Mapinduzi ulimalizika huko mjini Dodoma. Kufuatia hali hiyo basi, baadhi ya wakazi wa mji huo wametoa maoni tofauti kuhusu hali iliyojitokeza mkoani humo wakati wa shughuli za mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambao pamoja na mambo mengine ulilenga kumpata mgombea urais kupitia chama hicho. Hali ya mazingira ya mkoa wa Dodoma yalikuwa tofauti kutokana na wingi wa watu waliofika kwa ajili ya shughuli hiyo. Mwandishi wetu Joyce Mwakalinga anayo taarifa kamili.
Hapa ni katika eneo la Cool Street, ni eneo ambalo liko jirani kabisa na ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, na ni eneo ambalo lilifurika wakazi ama wananchi kutoka maeneo mbalimbali katika kukamilisha shughuli hiyo ya kumpata mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa sasa hivi hali imebadilika, kwa maana imerejea Dodoma ile ya awali. Japokuwa bado kidogo bendera bado zinapepea, lakini asilimia kubwa ya watu ambao walifika katika eneo hili wamekwisha ondoka na Dodoma imebakia kama Dodoma, tofauti na ambavyo ilibadilika, foleni kubwa ikawa kama jiji la Dar es Salaam. Hii ndiyo Dodoma halisi, lakini tunazungumza na baadhi ya wakazi wa mkoa huu, wanaizungumziaje hali hii, lakini wana kipi cha kushauri ili pengine wakati mwingine hata ikitokea mikutano ya namna hii kuwe na maboresho, kwa maana isiathiri upande wa pili.
Barabarani foreni kutokana na misafara ya viongozi wote walikuwepo hapa. Hicho nafikiri kikubwa ndio kilichokuwa kinasumbua kwa Dodoma.
Sikupata adha kubwa sana sana, kulikuwa kuna shida kwenye usafiri.
Wageni wanatangaziwa kwamba Dodoma msiende, hapata kuwa na sehemu za kufikia, hapata kuwa na kama una sababu ya msingi usiende, lakini mimi nasema sio kweli. Hoteli zilizopo hapa kweli za hapa kati mjini zilijaa, lakini za pembeni zilikuwa zina nafasi.
Ramadhani Mwendwa ni katibu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA mkoani Dodoma. Yeye ni miongoni mwa wakazi wa mkoa huu na shuhuda mkubwa wa shughuli ambazo zimekuwa zikiendelea wakati wa mkutano huo.
Kuruhusu watu watumie taaluma zao. Sidhani kama tuna mainjinia ambao hana akili za kuona kwamba barabara hii inatakiwa ipitishe watu 20 baada ya miaka 10 na kaiongeza upana, wakaendelea kukaa kama tulivyozaliwa enzi zetu hivyo hivyo mpaka leo, wakati kuna mabadiliko.
Paul Olomi ni mkurugenzi wa kampuni ya City Boys Electronics ambaye pia ni mmiliki wa hoteli kubwa mkoani hapa ikiwemo Giftland na City Climax Hotel, ambapo pia baadhi ya wajumbe wa mkutano huo walifikia. Yeye anazungumza ni kwa namna gani walikabiliana na suala la kuwakirimu wageni wa mkutano huo, lakini pia wateja wao wa kila siku.
Lakini tulienda kukutana na changamoto za hapa na pale kwa sababu wageni walikuwa ni wengi kweli kweli, na wageni wengi wale wageni wetu wa kila siku ndio ambao wameenda kukwazika kidogo kutokana na kwamba room zilikuwa ni chache. Lakini sisi kama sisi tuligawa room, baadhi ya room zingine zikawa ni za wajumbe wa CCM na nyingine zikawa ni za wajumbe ni za wateja wetu wa kawaida.
Pilikapilika za mkutano mkuu wa CCM za kumpata mgombea wa nafasi ya urais zimechukua siku 4 mfululizo kuanzia Alhamisi ya Julai 9 mpaka Jumapili ya Julai 12 mwaka huu.